Jumapili ni bora. Ushahidi
Kwa sasa siwezi pekua. Mwenye, sikiza, mwenye kupinga uniambie, nimeambiwa ni Friday iwe imetajwa.
mpewe maiki 22:29. Hiyo ndio matatizo sasa. Mathayo,
Ndio matatizo makubwa sana.
wewe ugonjwa wako ni mkubwa kuliko wa wote.
Na vile ulikuwa ukipiga kelele pale nyuma jana, na una andiko hata moja.
Ehe, soma andiko. Alafu huku kwa nyimbo lazima nimpeleke, maana nyimbo sauti mbaya, nyimbo ni mziki ni wa shetani, na wote ambao wanacheza ngoma wote motoni, lazima nikulete huko.
Lazima.
Zile mnasema akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Siku hizi mpaka mko na ma DJ wanasema would you come again, would you come again? Na saa hiyo ati ni praise and worship, yote hii motoni. Teremka chini.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Aha. Mwapotea. Mpatie. Kwanza ulisema unaitwa nani? Sijakujua. Ulisema unaitwa nani?
Niite Rafael.
Rafael. Kumbe wewe unapotea kwa sababu hujui nini?
Eti
Rudia tena andiko. Anauliza eti ndio hiyo.
Usiende sokoni, sikiliza maandiko.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu anasema, mwapotea
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala aha, mpe. Kumbe wewe unapotea maana hujui nini?
najua
Lipi andiko linasema tuibe? Ama utupatie wimbo moja Yesu na wanafunzi wake waliiba. Yaani pengine Petro katengeneza wimbo, kaiba wimbo mzuri, utuoneshe wimbo moja waliiba Petro ama Mathayo ama hata Musa. Kama kuna wimbo moja aliiba, utuoneshe aliiba wimbo upi, ndio na sisi tuibe.
tunaimba tukiangalia Biblia. Ukitaka unaweza kukuwekea usikize nyimbo, ucheze mpaka ushaanze.
Gani wimbo ambao Yesu alicheza?
Nataka kukuwekea nyimbo hapa hivi usikize message. Tunaimba message, hatuimbi nyimbo kupiga.
Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu,
Huyu anasema wanaiba message, na maana msabato ni wale wanaiba yani ile ati wao hawalukaluki, hawafanyifanyi vituko. Ina maana msabato anasema wanaiba nini?
Ati wanaimba message.
Wanaiba message. Yani hiyo, yani the message is the music, inakaa kama lege. Wasabato wanaiba nini?
Wanaimba reggae
Maana wanasema message is the music, wanaiba message, si ndio? Na Rasta wanasema wanaiba.
kabisa. Message.
Kuna siku moja Hamisi, kuna yule ustadhi anaitwa Hamisi aliniambia watu wa lege wanasemaga pale ndani kuna message, naye huyu anatuambia kuna message.
Message. Message.
Hizo nyimbo zao vipi? Msomaji upo?
Mwalimu, nipo
8:8:8:3 kitabu cha Amosi.
8:3 Amosi.
Ndio.
Inasema hivi, na tena nyimbo za hekaluni,
Aha. Ndio. Mungu anasema wacha sasa hizo za lege zenyu, hizo za huko kwa mahekalu, hizo nyimbo mnaiba huko makanisani huko. Ehe.
nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Nyimbo za hekaluni mpe. Kumbe hizo nyimbo mtafanya, anasema urudie, hajawahi sikia. Unajua hajui maandiko.
Tena nyimbo za hekaluni
Tena nyimbo za hekaluni
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
mpe. Nyimbo zitakuwa nini?
Hekalu ni nini?
Haya, mpe mpe.
Maana ya neno hekalu.
Hata hajui hata hekalu ni nini, ananiuliza tena ni nini. Twende kitabu cha Mathayo 21:12. Ni mahala pale pale mnauzaga na nini na kununua kule, mkiketi viti, yaani mahala watu wanaweka viti, wanaweka meza, utadhani ni kwamba ni mahala ya mama ntilie, kumbe ni nyumba ya kuabudu Mungu, wameifanya kama hoteli. Teremka chini
Mathayo Mtakatifu
21:12.
21:12 inasema hivi, Yesu akaingia ndani ya hekalu
Aha. Ndio. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na Kununua hekaluni.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Ehe.
Akazipindua meza za wabadili fedha
Akapindua meza za wabadili fedha.
na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndio. Akasema nini?
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Bali mpe. Kumbe hekalu inafaa kuwa nyumba ya nini?
Sala,
Na nyinyi ndani ya mahekalu mnafanya nini?
sala,
Wewe umetuambia mnafanya nini?
niambie sala nini? Mwatumia Kiswahili, mwatumia tu Kiswahili kuroga watu.
Chukua mic. Sala ndio hii.
Ongea Kiswahili kizuri, jibu swali.
Sala ndio, swala ndio hii. Msomaji anataka swala, si ndio?
Mwalimu,
Sala ni nini? Tito 3:9
Aya Tito 3:9, sala ndio ipokee.
ndio hiyo sala. Hebu kwanza nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, mkono juu. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi wako hapa. Kunao leo wanaonekana, mashaallah, mpo. Huyu anakula mahindi, simtaki kwanza akule mahindi. Hebu nione tena Wakristo wangapi wamesafiri tena. Saa hii mlikuwa hapa tena mmeasi dini. Yaani Wakristo hawana msimamo. Hebu nione Waislamu mkono juu. Yaani Waislamu piga ua watabaki kuwa nini?
Waislamu
Lakini Wakristo dakika moja, Wakristo dakika ya pili hawana nini?
hawana dini
Hebu nione Wakristo wangapi?
na wamejitokeza.
Wanaanza kujitokeza hapa. Naomba nimsalimie huyu brother mwenye jeans nyeusi. Habari gani? Njoo tusalimiane bana. Unajua huyu kidogo anatafuna ndio nikamwacha tu. Njoo kidogo. Sio wewe, najua huyu amechanganya zaidi. Hebu njoo kidogo. Wakristo waoga kweli. Nani wewe? Wewe unataka kuja kunitaabisha hapa, nashangaa. Wewe unakaa kama yule yule yuko pale. Kutaabisha tu, kupiga kelele tu. Habari gani ndugu mwenye kofia hapa? Njoo tusalimiane. Njoo. Njoo huyu. Wewe uko na bagi. Njoo. Huyu kwanza lazima ni Munyarwanda. Njoo kidogo hapa. Hawa waoga bwana. Msomee huyo, hakuna maana.
Tito 3:9.
Ndio.
Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo,
Huyu hana maswali, analeta mambo ya mchezo mchezo hapa. Maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
na nasaba, magomvi, mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
Na nasaba na magovi na mashindano ya sheria. Mambo kama hayo yako hayana faida. Sasa hii hakuna kitu tunafaidishana hapa, hatupati maana yoyote. Maana wewe huulizi kitu kwa kutaka kufahamu, wewe uko katika ile hiyo ni nini, yaani ubishani tu, magomvi tu.
Mtu aliyemzushi
Mtu aliye mzushi kama huyu,
baada ya kumwonya mara ya kwanza
nimekuonya mara ya kwanza, mara ya pili nikikuonya ndugu yangu itakuwa balaa.
na mara ya pili.
Mpe mike. Hiyo ni onyo kwanza, tusiwe kama tunacheza. Kama ni jambo unauliza swali ambalo lina faida, sio inakuwa ni mchezo. Nyimbo kwanza tumeambiwa za hekaluni, mtalia. Wewe unataka hekalu iwe nini kama sio hizo nyimbo ambazo mnaenda kuabudia kule? Tena Mungu anasema hizo nyimbo kwanza ni za upuzi. 6:5 kitabu cha Zaburi.
Zaburi Amosi 6:5 Inasema hivi, Amosi 6 mstari wake wa 5.
Amosi. Ndio. Aha. Aha.
Amosi 6:5.
Ndio.
6:5.
Ndio.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Mungu anasema nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda.
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, nyinyi mnaoimba, nyinyi mnaokunywa divai.
Aha. Ndio. Tulia. Kwa hivyo kwanza, kitu cha kwanza umetaka kunasibisha, kufananisha msikiti na kule kwenyu. Msikitini nyimbo zote ni haramu, awe shehe gani ama nani, nyimbo ni haramu. Hakuna siku zitakuwa halali, nyimbo ni haramu. Unajua kuna wengine watasema Si Waislamu wanaiba taarabu? Hakuna taarabu, sio nyimbo za Kiislamu, ni nyimbo za shetani. Mpe maiki.
Sasa nikuulize, ukisema Waislamu ndo dini safi, inamaanisha wote wataingia peponi?
Mpe huyo maiki. 40 40 ndio unauliza swali. Tunaposema Uislamu ndio dini safi, ni kumaanisha Waislamu wote wanaenda peponi? Allah anaweka mchujo, lazima kuna mchujo maalum. 40 40.
Bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Afanyaye ubaya
Hauwezi kuwa Muislamu unafanya ubaya, unapiga watu geta, unaua ovyo ovyo, alafu uende peponi. Afanyaye ubaya
atalipwa ile sawa na huo uovu wake,
hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayefanya wema katika Waislamu akiwa mwanaume au mwanamke, sharti kwamba yeye ni mtenda mema alafu awe Muislamu.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio, mpatie maiki Lafai.
Naam,
Kumbe kuna sharti, sio kuingia tu peponi kwa sababu wewe ni Muislamu. Lazima uambatane na
ya Mwenyezi Mungu.
matendo mazuri. Ukiwa na matendo mabaya hauendi wapi?
Peponi.
Hata kama unaitwa nani.
Muislamu
Sasa mimi nataka Mkristo awe mwenye matendo mema ama mabaya aende peponi. Nipe mmoja hata mzuri aende peponi.
mzuri like me. Yeah, I'm pure 100%.
Ati
Mimi hapa Mkristo.
kwa andiko gani?
Kwa matendo yangu, kwa matendo yangu. Wacha narudi pale kwa nyimbo.
Subiri kwanza. Wewe unasema wewe Mkristo utaingia wapi?
Mbinguni, peponi short.
Kwa andiko gani inathibitisha kwamba kuna Mkristo kwa matendo yake ataingia mbinguni? Nipe andiko moja. Mimi hata siendi msikitini tena, ndahama.
Halo, nataka niulize swali. Qur'ani
Na hili langu.
hilo sina nakuuliza ulijibu. Qur'ani.
Subiri, usiwe mwepesi tu. Mimi umeniuliza mengi, mimi nataka unisaidie. Mkristo mmoja tu atende hata alishe maskini dunia nzima, mmoja tu ataingia peponi. Wallahi itakuwa kuna faida ya kuwa na Uislamu duniani. Nipe mmoja.
Sikiza, sio kwamba eti ukiwa Mkristo ndio unaingia peponi. Sote tunaenda, lakini tukifika pale kwa ile shimo inaitwa kaburi, huwa kuna neno moja latumika. Mkristo Muislamu anasema amali yake ndio itakayombeba, matendo yake ndio itakayo.
Mkristo hata awe na mali njema kiasi gani, hata alishe mayatima, hakuna hata andiko moja sijawahi kuona na mpango wa kuona, labda utokee kwako, hakuna Mkristo anapata uzima.
Mbona hiyo inakuwa
Kama kunaye nionyeshe andiko, sijawahi ona. Na itakuwa this is not fair. Mungu atakuwa hayuko fair. Muislamu akienda peponi na Mkristo aende peponi, Mungu atakuwa yeye si mwadilifu. Lakini kwa sababu Mungu ni mwadilifu, amesema Muislamu mtenda mema atapata uzima. Sasa mimi nataka Mungu asiwe mwadilifu, leo Mkristo pia apate uzima. Nipe andiko moja.
I'm not a preacher. Hilo swala inaonekana litaleta ugomvi sana. Wacha nikurudishe kwa swali lingine la haraka, sawa?
Halina ugomvi. Wewe ndio unatakana leo kama Mkristo unajiamini, utuoneshe moja tu, awe hata nialishe maskini dunia nzima aende peponi, mmoja tu.
Sawa. Hakuna hata kwa Muislamu. Hakuna.
Wewe jibu kwako. Kwa Muislamu nimekupa haya, umesema ale, amesema hakuna, lakini kwa vile kwake hakuna, anataka kulazimisha kwa Uislamu hakuna. Kwa Uislamu nimekuonesha yupo.
Ulishe tu maskini uende.
Tena garantii
Sawa. Aya, shinda hilo, chukua. Walishe.
sitashinda.
Nauliza swali. Twende kwa haraka hapo. Niulize swali.
Wewe uliza, anasema ati nimeshinda kama tulikuwa mashindano. Mimi nimetoa jawabu.
Kuna ugomvi.
Haya, sawa, uliza swali lako.
Unajua Kiswahili ndio chasumbua Kiswahili. Kiswahili ndio chasumbua.
Sumbua wewe.
Sawa.
Tusilimu, nikienda kwa kamusi nitambua kusilimu ni nini.
Kusilimu. Ukienda kwa kamusi utaambiwa ni nini? Mpe huyo maiki. 4:7 Timotheo wa kwanza.
4:7 Timotheo wa kwanza.
Kusilimu akienda kwa kamusi ataambiwa nini?
Kwa kamusi tena.
Tena tushatoka kwa Biblia, twende kaka kwa kamusi tukaangalie kusilimu, alafu tumweleze ataambiwa nini.
Inasema bali hadithi za kizee ambazo sio za dini
Hizo za kamusi, maana kamusi sio kitabu cha dini, Tunaambiwa tuachane nazo hizo, tutazikataa.
uzikatae.
Mpe.
Hadithi za kizee
Kamusi ni hadithi ambazo si za dini.
kamusi akodi kulingana na wewe.
Kwani kamusi ni ya dini? Inafundisha dini gani kamusi?
Kamusi ndio imeacha hiyo Biblia iandikwe, imetafsiri maneno ya Kiswahili.
Kwa hivyo
Sasa nataka unipe tafsiri ya hilo neno, ukinipa tu najifunza.
neno kusilimu,
Kusilimu Kiswahili yani ina maana gani?
mimi si kamusi.
Kama vile sasa, wacha nikwambie, kama vile kuokoka. Kuokoka means kubadilika kuwa kitu chengine ama mtu mwingine.
Si kweli, wewe unaongea uongo. Kuokoka ni kuepukana na. Kwa mfano, umekwenda na gari safarini, mkapata aksidenti, mmoja akafa, wewe ukufa, umeokoka, umeepukana na nini?
Na
Na ajali. Kwa hivyo kuokoka ni kuepukana na, sio kubadilika. Kubadilika nini?
Sasa sikiza basi, wacha nikwambie, means to save, we are saved.
Wewe unabadilika kinyonga kweli?
Sasa sisi we are saved by Jesus.
Kwa andiko gani?
Ha.
According to the scripture, wapi imeandikwa hivyo?
Mimi siwezi ingia kwa Biblia sasa hivi, but umeamini au huamini?
Mpe huyo maiki tena, narudia tena 22:29 Mathayo.
Inasema
Alafu hapa naona kuna mkutano mwingine hapa hapa.
hawa walimu wawili wakuja wote wawili.
Si walimu wakuja hapa. Nani ako na swali hapa? Naona kuna mkutano hapa.
Huyu mwenye baji huyu unaona anahubiri sana.
Kuna huyu Mnyarwanda huyu, na alafu huyu muoga kweli. Huyu sijui ni Mkongo ama ni Mnyarwanda, huyu mwenye vioo vya simu. Hebu nione Waislamu wangapi? Hebu nione Wakristo wangapi?
Huyu atasha silimu huyu nimekaa naye.
Huyu Mnyarwanda ashasilimu. Huyu mwenye nini bachi, hebu njoo kidogo, hata nawe naona uko kwa mkutano. Njoo tusalimiane. Habari gani brother? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Ronald.
Hebu msalimie yule kijana anaitwa Saidi.
Mzee.
Utazeeka tu.
Karibu sana Ronald.
Kuzeeka hata hakuna hodi.
Karibu, karibu.
Mkaribishe. Mkaribishe aseme kile alikuwa anasema pale.
Wape wa mic Hussein.
Nimeambiwa na mwalimu nimsalimie, siku ambayo nikae.
Habari gani lakini?
Ninashukuru Mungu.
Naona pale kuna kikao fulani, sijui kina mabishano gani kuhusiana na dini.
Tunaongelea juu ya hilo neno la Mwenyezi Mungu hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio.
Sasa waonaje? Mimi nakukaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Mimi tayari nilikaribishwa kwa Kristo na Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Kwa andiko gani Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi yako?
Haya, nataka nionge kitu. Zaburi 1:1.
Haya, ukinipa tu andiko Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako naokoka. Maana saa hii wewe naona ni kijana mdogo,
Na ndio nataka nikupatie katika andiko ya kwamba hatustahili kubishana juu ya maandiko ya Mwenyezi Mungu. Zaburi 1:1.
hata tubishane. Haya, isomwe.
Zaburi 1:1.
Alafu utuambie wewe kijana wa miaka kama 24, Yesu alikufia dhambi yako gani? Na alikuwa hapa miaka 2500 iliyopita, na wewe ni mtoto mdogo, ni dhambi gani ulikuwa umefanya Yesu akakufia? Mimi nashangaa hawa Wakristo, kijana mdogo.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndio. Ndio. Hapa hakuna mizaha bana.
Sasa ndio maana nakwambia mimi ninajua ukweli, siko tayari kubishana na maandiko ya Mwenyezi Mungu, nimefunga chapter.
Wewe unabishana, chukua msomaji Isaya 1:18, huyu anapiga maneno ya Mungu huyu.
Haya, njooni tusemezane,
Mungu anasema njooni, kujeni tusemezane.
asema Bwana.
Mpe, sio tubishane.
Haya, sasa Kitu ambacho inahitajika ni kwamba Muislamu unapokuwa unafundisha dini ya Kiislamu, hubiri kuhusu watu wasemezane, waijue kweli, si kuja kusema dini ya Ukristo haifai, Uislamu unafaa.
Tufanye nini? Subiri. Subiri. Mimi nasema hivi, kile ambacho tunachohubiri hicho kiko katika maandiko. Hakuna andiko moja. Ona. Sasa
Sasa nataka
kabisa. Hai, sasa amesema nini ndio mpaka wapige makofi? Wali viumbe wazito. Waendelea.
Haya.
Waendelea.
Moja nataka nikwambie. Qurani ya tafsiri ya Barwani 16:124. Nataka nijue kutoka hapo.
Na kumbe ulikuwa na andiko. Alafu unakaa huko kwa nini? Ungekuja hapo karibu, alafu huyu anakuja kusalimia la lolote. Mungu akusaidie.
16:121.
Mungu akusaidie. Ujue kweli.
124. Hakika siku ya Sabato, Jumamosi, waliwekewa wale waliohitilafiana katika kwa ajili yake.
Siku ya Sabato imesemekana katika Qur'ani ni siku gani?
Jumamosi waliowekewa wale waliohitilafiana.
Nasema katika Qur'ani tafsiri ya Barwani katika 16:124 inasema siku ya Sabato.
Haijasema ni siku gani,
Wacha ile kuomba. Mkristo anaomba kila siku, kila saa, lakini siku ya Sabato kamili ni siku gani katika Qur'ani?
sio siku gani ilikuwa. Rudia tena, arudie, mpe asome, mpe asome.
Qur'ani si ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Soma.
Sabato haiko, na mtu ambaye anafuata Sabato anaenda motoni. Soma andiko.
Inasema hakika
Sabato ya Wayahudi hii ilikuweko. Sikiliza, hii ni historia tunapewa ndani ya Qur'ani. Wanasoma Qur'ani kama novo. Soma andiko.
Aya, wacha nisome andiko. Hakika siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato ndio
Jumamosi, waliwekewa wale waliohitilafiana,
waliwekewa wale waliohitilafiana, sio tumewekewa sisi, waliwekewa ilikuwa Jumamosi, waliwekewa wale waliohitilafiana. Sasa shida iko wapi? Mpe.
Hii maandiko yanatoka katika kitabu kitakatifu haitoki?
Iko sawa.
Iko sawa?
Tena andiko liko sawa kabisa.
Iko sawa kwamba siku ya Sabato iliwekwa kwa ajili
Ya wale waliohitilafiana.
ni wakina nani?
Mpe. Asante. Sasa ndio nauliza swali, wakina nani hao? Qur'ani 2:63-65.
Qur'ani 2:63, 63, 65.
Ndio 65. Ndio.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Nakumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi.
Mwenyezi Mungu anaongea na Mayahudi, anawaambia nakumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi. Yaani wewe unatetea dini ya wenyewe. Teremka chini.
Inasema tulipotoa ahadi yenu.
Hao Mayahudi Mwenyezi Mungu alitoa ahadi yao 65.
65 inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu, Wayahudi, katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndio. Na kwa yakini kila nani hao? Ndio. Basi Mungu akawaambia hao Mayahudi, ndio,
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
kumbe waliohitilafiana kina nani?
Wayahudi.
Mpe. Sabato ilikuwa ya Wayahudi.
Anayo.
Haya, sawa. Twende katika Warumi 13:8.
Sawa. Sabato itabaki ya Wayahudi. Wewe Mkenya wachana nayo, haikuhusu.
Warumi 13:8.
Kwanza ni mimi ushangaa kusikia msabato Mkenya. Mimi huwa na shida, huyu vipi hajielewi? Sabato ibada ama dini ya Wayahudi, sio ya Wakenya. Soma hiyo yake, nitamwongeza dosi ndani ya Biblia.
Warumi 13:8.
Ndio.
Sawa? Inasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Ndio.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ukiwapo amri Nyingine yoyote inayojumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha.
Na sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Na kusikia.
Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Inapaswa mimi na wewe tupendane, tuieneze Injili ya Mwenyezi Mungu. Nataka nikuulize swali. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu ama si kitabu kitakatifu?
Mpewe maiki. Kabla niende pale, nathibitisha tena Sabato ni ya Wayahudi, ili wewe na mwingine mwenye tabia kama hiyo asirudi hapa. 5:12 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
5:12 Kumbukumbu la Taurati 5:12 Inasema, we tulia, tulia macho nne, ishike siku ya Sabato
Aha, Kumbukumbu la Taurati. Ndio. Ndio. Aha. Asikiliza maandiko yanasema, ishike siku ya Sabato uitakase.
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Yaani injili imeingia kweli, inachoma injili we, inachoma, inachoma. Ukitaka kujua injili imeingia ni hiyo kelele. Mimi nikisikia hiyo kelele najuaga ujumbe umefika, nasema alhamdulillah. Mkutano ukiwa umetulia najua bado sijasema kitu, lakini nikisikia kelele hivyo nasemaga alhamdulillah, Uislamu nimefikisha. Na Mwenyezi Mungu awe shahidi, tumefikisha Uislamu hapa Mtwapa mpaka watu wakapiga kelele. Takbir!
Allahu Akbar.
Teremka chini.
Inasema ishike siku ya Sabato itakase, sikiliza maneno, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndio. Ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako, nawe utakumbuka ya kuwa
Wewe ndio, ndio, wewe unashika Sabato, utakumbuka ya kuwa
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
hapa Mtwapa kuna mtu alikuwa Misri ama babu yake. Yule ambaye anashika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wa Misri. Sasa unapiga kelele nini na hukuwa Misri, wala babu yako wala babu yake babu yako, hakuna mtu alikuwa Misri. Wengine Wanubi wametoka Sudan, alafu unasema ashika Sabato. Washika nini wewe? Sabato ya watumwa waliokuwa Misri. Aje hata baba yao hapa baba. Tena Sabato inayoshikwa Kenya ni Sabato ya mwanamke anaitwa Ellen G. White, kiongozi wa kanisa SDA hapa duniani sasa hivi ni mwanamke, ni mama. Shivyo katika jina langu.
Riverside.
Teremka chini.
Inazidi kusema inasema hivi, nawe utakumbuka ya kuwa
Ndio inasema nini? Nawe utakumbuka ya kuwa
ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
na ya kuwa Bwana Mungu wako
na ya kuwa Bwana Mungu wako
alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu
alikutoa Misri kwa mkono wenye nguvu
na mkono ulionyooshwa.
na mkono ulionyooshwa.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako
Kwa sababu hiyo Mungu, kwa sababu alikutoa Misri,
Bwana Mungu wako alikuamuru ushike Sabato.
ndio kwa sababu ulikuwa wapi?
Ulikuwa Misri tena mtumwa.
Hapa mtu ambaye ataniletea mambo ya Sabato awe Myahudi. Kama wewe sio Myahudi, ukae huko na Sabato zako. Hapa ukiwa na mambo ya Sabato uje ukiwa Myahudi. Sabato mimi hujadiliana na Wayahudi. Ameuliza Biblia iko sawa ama haiko sawa? Naamini iko sawa. Si ndivyo ananiuliza? Ndani ya Biblia naamini hivi. Sikiliza andiko sasa ndani ya Qur'ani. Sasa najibu swali lake.
Swali lako ndio unajibiwa.
Msomaji 5:45 47 Qur'ani.
5:47.
Ama 48 ameniuliza kama iko sawa ama haiko sawa.
Macho nne, macho nne, tulia, tulia macho nne.
Najibu swali mimi, soma andiko.
Inajibiwa. Kama haujajibiwa utasema sijajibiwa, badili ya kelele. Sawa ndugu yangu. Haya. Watu wa Injili ama 48 inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Ndio. 48. Aha. Ameniuliza kama naamini Biblia iko sawa. Sasa nitamjibuaje kama sitamjibu na Qur'ani?
Na mimi kitabu changu ni Qur'ani. So Qur'ani ndio itaniambia kama Biblia iko sawa ama haiko sawa.
Haiko sawa.
Lakini pale kuna macho ile mwingine hajielewi, anasema tusomee Biblia. Sasa mimi nitawasomea Biblia ni kujibu swali la Kiislamu na Biblia.
Na yeye mwenyewe mwalimu mwenyewe anafuata Biblia, aya hata moja umemwitisha hapa amekosa hata nusu,
Ana ataongeza macho ile ingine ya pili ndio apate.
yaani ashindwe katika jina.
Teremka chini.